Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kesho ndio kesho, iwe jua iwe mvua, kitaeleweka. Habari ndio hiyo.
Wakati kampeni za uchaguzi za serikali za mitaa zikifungwa leo nchini kote, wagombea mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Taliani uliopo Buyuni, Ilala, Dar es Salaam wamejitokeza kunadi sera zao huku wakijinasibu chama chao kuibuka na ushindi katika uchaguzi utakaofanyika kesho Novemba 27. Na katika kampeni hizo tulishuhudia mwimbaji maarufu wa nyimbo za taarabu almaarufu Mzee Yusufu akitumbuiza na vibao vyake mbalimbali.
Mshenga anayekuja yuko akifika pale, mzee, oya, vipi, tumekuja kuwa binti yako, tutapata? Sema kabisa. Ngada umepata wewe? Maneno haya yote yanakupatika mzee, unampa kweli. Yaani huyo ndio mshenga huyo anakuja. Msikia mchana ametukana au mie msemaji wake nimetukana? Ndio chama kinachohitajika. Unamleta mtu wa kutukana, inahusu wajumbe wake walitukana. Chama cha wastaarabu ndio hichi. Chagua chama chenye utiifu. CCM oye!
Tumeshuhudia Eliamini Mshana, mgombea wa nafasi ya wenyekiti ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Taliani, akijinasibu kuondoka na ushindi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Eliamini Saidi Mshana, mgombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Taliani. Niwaombe wananchi wote wa mtaa Taliani bila kujali vyama vyao, kesho tukakichague Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimefanya mengi katika mtaa Taliani. Ndugu zangu, nyanja za maendeleo ya elimu, miundombinu, mtaa Taliani umepata kiasi cha milioni 846. Ndugu zangu, miradi ya shule, ofisi ya mtaa, vivuko vyote viko katika hali nzuri. Sasa hivi tuko katika ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 1.5 kutoka Taliani kwenda Miti Mirefu. Ndugu zangu, barabara hiyo imegharimu kiasi cha bilioni 1.6. Ndugu zangu, mnataka nini tena wanataliani? Mna kijana wenu ambaye hahitaji maneno mengi kuwahudumia katika maendeleo. Mimi ndio mtu pekee ambaye naweza nikatumwa muda wote na wananchi wangu. Mimi ndio mwenye kauli na diwani, mimi ndio mwenye kauli na mbunge, mimi ndio mwenye kauli na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Na mkae mkijua Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, malengo na madhumuni ya CCM, ibara ya kwanza Chama chochote ni kushika dola. Niwaombe kesho tujitokeze ili tuweze kuchagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana CCM, kuna watu wanapita wanasema sisi upande wa pili tunawategemea wana CCM kesho kutupigia kura. Niwaombe, katika kitabu cha maadili ya chama ibara ya 6A ni kosa kubwa kwenda kupigia upinzani kura. Kosa maadili. Mambo mawili, kufukuzwa chama au vinginevyo kwa mujibu wa vikao vya chama. Kwa ndugu zangu, tuwe makini. Anayejijua ni mwana CCM, basi tuhakikishe kesho tunahamasishana kwenda kupiga kura na twende kwa utulivu, tusifanye fujo, tusivae nguo ya chama. Na nina taarifa wana vijana wao 15 wameandaa kwa ajili ya kuwasumbua kina mama. Niwaombe na niwaambie, niwape angalizo, sisi ndio serikali, sisi ndio CCM, rais mama yetu. Wasithubutu, wakae mbali, tutadili nao. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu wanataliani, sisi tunajali muda, hatutaki kutoka nje ya muda. Niwaombe insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tuamke mapema tukapige kura kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM mitano tena, kazi endelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Saluni safi! Wamama safi! Wababa safi! Naitwa Hidaya Juma Waziri, mgombea ujumbe ofisi ya serikali ya mtaa wa Taliani, viti maalum. Tunaomba kura zenu.
CCM oye!
Lakini si mtaa wa Taliani tu, katika mtaa wa Kigezi Juu tulishuhudia mgombea Suleiman Kiumbo akinadi sera zake, zilieleza kwamba hii ni nafasi nyingine tena anarejea katika nafasi hiyo, hivyo matumaini yake kwamba kushinda kwake katika uchaguzi utakaofanyika kesho utakuwa ni nafasi kubwa sana kwa yeye kuendeleza pale alipoishia.
Tarehe 27 tuwapigie kura nyingi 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 sana wana Kigezi. Wana Kigezi, kwa heshima na taadhima, tunakuombeni kwamba mtuletee Selemani Kiumbo na kamati yake yote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti wetu mteule ni mwenyekiti ambaye hana mpinzani mpaka sasa.
Oye!
Mgombea wa upinzani kikubwa anatimiza wajibu tu wa demokrasia,
Bwana we.
lakini ajulikani, afahamiki na hatambuliki kabisa kwenye mtaa huu wa Kigezi. Kwa hiyo tunakuombeni wana Kigezi, kwa heshima kubwa mtuletee ndugu yetu mzee Kiumbo.
Waturudishie Suleiman.
Baada ya ushindi tunatarajia kufanya sherehe kubwa Kigezi.
Wewe. E Bwana ndio.
Tunaomba idhini yako.
Tunayapenda.
Mimi ni mwanachama wako, tutoka kwenye mtaa mmoja, nimesapoti mitaa yote.
E Bwana safi.
Kwa hiyo huyo ambaye hajasapotiwa hakuna, kote nilisapoti upande wenye viti, upande na wajumbe wake. Mheshimiwa Kiumbo, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mzee wangu, umenipokea Ibuyuni hii na bado tuko pamoja. Mimi nitafanya kila jitihada kukuombea kura kwa watu wale ninaowajua, lakini kwa sababu wewe ni mgombea, unaweza kuna wakati ukaombwa maji, ukaombwa soda, lazima nikusapoti mbele za watu hapa.
E Bwana ndio.
Kina mama safi, kina baba safi, vijana safi.
Safi.
Ndugu zangu, Wananchi wenzangu wa mtaa wa Kigezi, niliyesimama hapa mbele yenu kwa majina naitwa Selemani Abdalla Kiumbo. Ni kiongozi ninayetaka kurenew leseni yangu. Ni dereva mzoefu ninayezijua barabara zote za mtaa wa Kigezi. Najua penye mashimo, najua paliponyooka, najua penye kona.
Wewe bwana wewe
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ni mwenyeji, ninajua kero za wananchi wa Kigezi na mimi ni miongoni mwao, zinanihusu. Ninajua wapi pa kupita, nimuone nani ili tuweze kupambana na kutatua kero zetu. Lakini yote haya yanawezekana kutokana na ushirikiano wenu. Tunapoitana kwenye mikutano yetu ya wananchi kwa ajili ya kupanga mipango yetu ya maendeleo, tuhudhurie ili tutoe changamoto zetu, na mimi mnitume ili niweze kuzipeleka kwenye maeneo yanayohusika ili kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na taadhima, ninawaomba sana kura zenu, wakina baba, wakina mama na vijana, tukapige kura kesho kutwa tu tarehe 27 asubuhi mapema.
umepata.
Tunawahi katika vituo vyetu tulivyojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Tunapiga kura mapema, baada ya hapo tunarudi nyumbani kufanya shughuli zetu. Na rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, siku ya kesho kutwa ameiweka rasmi kuwa ni siku ya mapumziko kwa ajili ya tukio la uchaguzi. Hivyo basi, wale watumishi wa serikali watakuwa na fursa ya kupiga kura bila kusema kwamba leo naenda kazini. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wa Kigezi, tujitokeze kwa wingi katika vituo vyetu tulivyojiandikisha tukapige kura. Kwa unyenyekevu mkubwa, naomba angalau nitoe elimu kidogo kwenye zoezi la upigaji wa kura kwa siku hiyo. Siku hiyo tutakuwa na karatasi tatu za kupigia kura. Karatasi ya kwanza itakuwa ni nafasi ya wenye viti wa mitaa. Kwenye karatasi ya serikali ya mitaa, angalieni jembe na nyundo. Utakuta Selemani Abdalla Kiumbo. Weka tiki hapo, utakuwa umemaliza kazi ya kumchagua Kiumbo. CCM oye!
Oye. Ah. Wewe
CCM oye! Jamani, karatasi ya pili itakuwa ni ya wajumbe kundi mchanganyiko. Pale utaona majina ya wagombea wa kundi hilo watatu wa CCM, piga kura hapo. Karatasi ya mwisho ya tatu itakuwa ni kundi la wajumbe viti maalum. Wanaotakiwa pale ni wawili tu. Kwa hiyo ukiona jembe na nyundo, weka tiki hapo, utakuwa umemaliza kazi yako, tia kwenye box. Halafu unarudi nyumbani kupumzika. Wenzangu wamesema unachukua unaweka wa.
wow.
Hapana, unachukua unaangalia, alafu unaweka wa. Manake bila kuangalia unaweza ukapiga sipo.
Bwana wewe.
CCM oye!
Oye.
Jamani, niendelee kuwasisitiza, naomba kura zenu wote kwa unyenyekevu mkubwa,
Umepata. Oh. Umepata.
naomba kura zenu.